Hata huyu Murkomen wenu pahali ingine hawezi simama kukufanyia mkutano ati oh, akutafutie kura. Wakina rafiki yangu Oscar Sudi, spoilers wanakuharibia kura. Mimi natengeneza hapa kura, wanaharibu. Hao ma ministers wamepeana saa hii kutoka Mount Kenya. Mtukufu Rais, nakwambia ukweli, mimi kama semeji ya Wakikuyu, mimi nimeoa Mkikuyu wa Mboi. Kasmo baby, Kasmo, easy kazi. Ndugu yangu Nyamutio Mama, the president of Kenya. Nyamutio Mama mwenye ninapenda sana. Pamoja na ndugu yangu mpenzi Profesa Abraham Kithure Kindiki, mwana wa Mungu. Nyamutio Mama, mimi nikiwa Kasmo Choy. Mimi ndio msema ukweli. Mimi kama Kasmo Choy nimekutetea sana. Wakalenjin wengi wote wetu, watu yenu wote wanasema Kasmo, asante umesimama na ndugu yetu. Mimi tu ndio nilisimama wakati ulikuwa unahitaji watu, watu wakiogopa. Mimi kama mwanaume ndio nimeunda hii serikali. Nimekutafutia serikali kama mwanaume mwenye ogopi. Kasmo baby, Kasmo izi kazi. Mtukufu Rais, wewe ni mtu mzuri, lakini uanga unakosea. Makosa lazima mtu akwambie ukweli. Mimi kama mzee, wacha kulisako viongozi. Mzee kama Kiraitu Murungi amekuwa minister, amekuwa mbunge wakati mwingi, wakiwa na kina Nyachae, wakina Kibaki wamekufa. Yeye ligi yake ni Profesa Sami Ongeri. Ni watu ambao wamekuwa mitumba ya kisiasa, hawezi kukusaidia. Amepiga kelele juzi, sasa unamuita State House. Yeye ni kitu kidogo, hakuna kitu. Kuna Wameru, young Meruans, watu wazuri. The Merus have their young leaders ambao wanaweza kukusaidia. Kiraitu Murungi ni mitumba ya kisiasa hii Kenya. Hata hii majenzi, the young generations hawajui jina ya huyu Kiraitu Murungi, amesahaulika kisiasa. Watu wako kwa fashion sasa ni mimi kama Kasmo Choy, mwanaume ambaye anajulikana Kenya mzima. Msemo ukweli, kila pahali ni Kasmo. Kwetu Kisii nilikuja nikagundua kwa Kisii wananipenda kama pesa. Hii vijana yote kama ni wale wa Kisii unategemea kutafutie kura, hakuna. Msemo ukweli, mwenye anapendwa na mwanaume kamili ni mimi Kasmo Choy. Nikienda pahali popote, nikisimama watu wanasema mwanaume ni Kasmo Choy. Hao wengine hata hao masia sio naweka. Hata wakina Aden Duale saa hii maybe ni kwa anaweza kukutafutia, hakuna pahali ingine anaweza sikika. Hata huyu Murkomen wenu pahali ingine hawezi simama kukufanyia mkutano ati oh, akutafutie kura. Wakina rafiki yangu Oscar Sudi, spoilers wanakuharibia kura. Mimi natengeneza hapa kura, wanaharibu. Hao ma ministers wamepeana saa hii kutoka Mount Kenya. Mtukufu Rais, nakwambia ukweli, mimi kama semeji ya Wakikuyu, mimi nimeoa Mkikuyu wa Mboi. Rafiki yangu, former governor wa Kiambu, hawezi akakusaidia namna yoyote. Ukienda yule Lee Kinyanjui ama huyu Mutahi Kagwe, William Kabogo hawezi kukusaidia hata kama umewapea, hauna kura huko. Hao watu wamechoka na wewe. Ndio mimi nakwambia, sababu nimetembea kwa ground vile iko. Ni ku waste time. Hiyo position sio ungepeana pahali ingine unaweza angukia upate kura 2027. Kura itatoka wapi? Ukifanya plunder namna hii, unapeana positions, unapeana watu wengine wamekuwa kwa serikali, hawana maana. Saa hii mtu wako kwa ground fashion ni mimi Kasmo Choy. Naweza ambia watu rais amefanya hii, ona amefanya hii, ona nimetembea amefanya hii, hii ndiyo amenionyesha, nionyesha wa Kenya na wakupende. Lakini hao watu wengine hakuna. Nikisimama pahali kwa mkutano, watu watasema wacha Kasmo Choy aongee, wengine wakae chini. Ni kama huyu kijana mnatembea naye gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi, haki ya Mungu, kufikisha 50,000 Nairobi mzima ati anapigiwa kura ni shida sana. Ameenda nyumbani hakuna kazi anafanya. Lakini mnatembea na yeye. Kule itatoka wapi? Huyu Sakaja ni home direct. Nimepita barabara mingi Jogoo Road kila pahali, hakuna kitu anafanya.
Nyumbani. Watu wengi hao wabunge, masenators, hata magavana wengi wanaenda nyumbani. Wale watu wako kwa fashion ni kama mimi Cosmo Choy kukutafutia kura. Hao watu wengine watu hawapendi. Wabunge wengine hawatembei kwa watu sababu wanaogopa kuomba pesa. Hawafikii wananchi, wakora. WhatsApp group wakialikwa huko ama mchango hawatoi sababu ni wakora. Hii Kenya nimeona vile niko hapa Kenya. Watu hapa ni wakora. Wabunge wengi ni wakora. Hawezi kukusaidia kura. Uniweke mimi na wabunge hao wote. Useme wananchi waambiwe nani mtu mzuri hapa, watasema ni Cosmo Choy. Hivi mtoto ingine yote vidogo vidogo nikitayarishwa 1977 havikuwa vimesaliwa, haviwezi kukupeleka pahali. Lazima uangalie vizuri. 2027 nani atakukambenia? Utapata kura wapi? Sababu hii takataka yote bunge nini out. Wataenda nyumbani, mlengo yote, wao mlengo ile ingine hii yetu wote ni nyumbani, sababu ni watu useless. Wacha kulifanya lisako ati mtu amekuja ameongea, unaogopa unamleta State House. Kwa nini unaleta Kiraitu Murungi mtu mzee? Mtu siasa yake iliisha kitambo. Sio kilasi yangu. Nikienda saa hii Meru nisimame, utaona vile watu watanishangilia kama simba. Nikienda Samburu huko watu watasema ni Cosmo Choy. Amuchaona? Amuchaona? Hey, hey. Raisi, wachana mambo mingi. Angalia young people, maprogasi ulitupa ndio maana wanakupiga. Au kushika hao tumbo. Maprogasi nao ni binadamu, wanataka chakula. Mliwaachilia sababu advisors wako hawana akili. Advisors mtukufu rais hauna. Ni watu useless. Ni tumbo sao. Kiraitu Murungi amekimbia, ameacha Wameru, amekuja State House sababu ya tumbo yake. Hii, hakuna pahali huyu anaenda. Alishindwa na mama. Watu kama hao hapana. Watu ambao unafaa kuita na watu wa kutengenezea ni watu kama mimi na wengine na wengine. Young people sio wazee mitumba ya kara. Wameisha kisiasa mtukufu rais. Na anakuambia na hivi karibuni utaona nitakuwa na mikutano ndio utaona Cosmo ni simba. Ni mtu anapendwa. Nikisimama before niongee watu wanasema ndio huyu anatosha. Wakiangalia tu hivi wanasema huyu ndiye anatosha. Wachana maneno ya kulisako watu kama Kiraitu Murungi na wengine. Peana vijana kazi. Vijana ndio nguvu zetu. Vijana wasichana wapate kazi. Hao wazee nyumbani waende na kwenda kabisa. Wakwenda na wakwenda kabisa. Ndio hivyo, maana ndio tunasomesha watoto wapate kazi. Sio ati mtu amekuwa minister, amekuwa governor, amekuwa mbunge, amekuwa senator, alafu tena apewe kazi kwa serikali. Hapana. Vitu kama hiyo ndiyo inakuua. Kule itatoka wapi 2027? Na nimesema mara mingi, watu kama Murkomen, watu kama Sudi, nyamaza, wacha sisi tuongee. Sisi ndio tutatafutia rais kura, sio nyinyi. Mkiongea mnaharibu. Kuwa na akili. That's it. I Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani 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 mpaka ime.